Busy on other people's lives. Sijui akia nani amemfanyia nini.
Wacha hivyo ako kwa bar. Saa 2.
Is alilala kwa klabu. You know very well I know alilala kwa klabu. Peter Kioi hananga makao.
Yes, hata mimi najua alilala huko.
Hana makao. He sleeps kwa club from morning to evening, one club to another. Hata sasa kwa club saa 2 asubuhi.
How comes? Hadi saa 2 imekuja saa 2, alikuwa hapa saa 1 kwa club.
Saa 1 asubuhi mtu ako kwa club.
Nikamuuliza Kioi, how are you in a club 6:48? How are you in a club 6:48? How comes?
Na ndio that is why I'm telling you, Githaiga, sikwangi mtu mbaya, lakini what I know for sure is that Peter Kioi hana maisha.
Uh-huh.
Sikwangi mtu, I know hata mimi sina. Lakini what I know.
Aliacha, acha nikwambie story ya Peter Kioi. Peter Kioi was living in Loitoktok. The wife of Peter Kioi alikuwanga treasurer wa chama. Peter Kioi alitoroka bibi yake na akatoka na pesa ya chama yote.
Aha, hiyo story najua.
Yes, he came on TikTok. Mwiti alikuwa ameolewa na bwana anaitwa Mwiti alikuwa ameolewa hiyo time. Alikuwa ameolewa na mtu anaitwa Kalaka mara tatu.
Si sasa wewe ndio
Na nashukuru Geoffrey.
mimi nilikuwa nataka kuambia kuna ile story ya juzi, kuna ile story ya juzi mlikuwa mnasema hiyo ya Wakikuyu, ndio nilikuwa nataka kuambia.
Geoffrey, mimi sinanga chuki sasa. Na hata alikuwa anataka kuosha Kioi. Gani?
Sio story ya Wakikuyu kuingizwa vidole na maskari huku kwa Mkundu.
Ule wa Germany. Ehe. Ehe.
Unaona huyu mwenye alimstaki nilikuwa nimemkopesha 150,000.
Ehe.
Huyu sasa mwenye nani alikuwa anatetea juzi. Unajua alinilipa hiyo pesa aje?
Ehe.
Shilingi 10,000, 5,000 na mimi nimempea cash waletee wasanii.
Ni promoter wa Germany.
Si huyo rafiki.
Ndio rafiki.
Hey. Unajua tulikosana juu ya hiyo do yangu
Huyu ni mkora.
nikiwa Frankfurt. Hiyo time watu wanafikiria ati Geoffrey ameenda kazi Frankfurt, mi nimeenda kukopa.
Alitia mtu. Alitia Geoffrey, mimi nataka tuongee ukweli. Geoffrey, how do you feel about people who call each other for wanaitia mtu immigration officers? How do you feel about it?
Hiyo ujinga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Just waiting for him to throw shades at me. Mimi siwezi Kioi ni kwanza saa ina venye hana hata mwili.
Umfanye hivyo.
Wewe unajua venye huyu jamaa amekonda.
Collo, I love you so much. I do.
Otherwise, how are you doing?
You know I love you. No, don't you know I love you? Kuna vitu zingine tunadanganyana.
Ah.
Collo, ah. Don't you know I love you?
You do, but
Yes, I do. Ah, kuna bati ya kudanganya mama wa Gulf. Don't bati. But you know I love you. And I support you.
Tiga maheni.
And I want you to beat Kioi.
Ah, tu Kioi hawezi ni face. Si aliona demu yake pale akatoroka.
Akikuface kwa huyo mwanamke, akikuface kwa Kate, mtandike. I'll support you.
Hawezi ni face. Aliniona na mwanamke akatoroka.
I'll support. Mpige. Huyo ni Masai mjinga, mpige. Yes.
Si umeona wewe umemhost hapa and he's busy on other people's lives. Sijui akia nani amemfanyia nini.
Wacha hivyo ako kwa bar. Saa 2.
Is alilala kwa klabu. You know very well I know alilala kwa klabu. Peter Kioi hananga makao.
Yes, hata mimi najua alilala huko.
Hana makao. He sleeps kwa club from morning to evening, one club to another. Hata sasa kwa club saa 2 asubuhi.
How comes? Hadi saa 2 imekuja saa 2, alikuwa hapa saa 1 kwa club.
Saa 1 asubuhi mtu ako kwa club.
Nikamuuliza Kioi, how are you in a club 6:48? How are you in a club 6:48? How comes?
Na ndio that is why I'm telling you, Githaiga, sikwangi mtu mbaya, lakini what I know for sure is that Peter Kioi hana maisha.
Uh-huh.
Sikwangi mtu, I know hata mimi sina. Lakini what I know.
Aliacha, acha nikwambie story ya Peter Kioi. Peter Kioi was living in Loitoktok. The wife of Peter Kioi alikuwanga treasurer wa chama. Peter Kioi alitoroka bibi yake na akatoka na pesa ya chama yote.
Aha, hiyo story najua.
Yes, he came on TikTok. Mwiti alikuwa ameolewa na bwana anaitwa Mwiti alikuwa ameolewa hiyo time. Alikuwa ameolewa na mtu anaitwa nani huyu kijana guys, if you know. Ule alimpiga chupa, si yeye but ni bwanake ni.
Alikuwa anaitwa nani huyu kijana? Tell me the truth, guys. I want to give the real tea. Mimi sipendi kudanganya. I tell you the truth. Anaitwa Owange. Mwiti alikuwa ameolewa na Owange. Owange alikuwa pia ameolewa Kasarani. So Mwiti akaendea Kioi town.
Loitoktok.
Town. Because alitoroka Loitoktok akakuja town, akatext Mwiti nikujie.
Hapa Nairobi.
It's Mwiti who saved Peter Kioi. Akampeleka kwenye ameolewa, wako wameolewa sasa watu wanne. Kioi told me he's DCI. Kioi has ended up becoming useless. Alibia. Sitaki kuongea sana. Hey.
Kioi alikwambia yeye ni DCI.
Si mimi peke yangu, sisi wote wa TikTok. When Kioi came here the first time alisema yeye ni DCI. Akakataza tuchange. Akasema tuchange, yeye ni DCI. Ah, Geoffrey. Jesus.
Nini?
Bibi ongea. Sasa bibi waambie ushanibaia Chrome.
Ongea kwanza wewe.
Unajua mimi najua.
Ah, hiyo ilikuwa kitambo wewe koma.
Ah, ushanibaia mara kadhaa kama mara tatu. Kama mara tatu.
Si sasa wewe ndio
Na nashukuru Geoffrey.
mimi nilikuwa nataka kuambia kuna ile story ya juzi.
Geoffrey, mimi sinanga chuki sasa. Nilikuwa nataka kuosha Kioi.
Kuna ile story ya juzi mlikuwa mnasema hiyo ya Wakikuyu, ndio nilikuwa nataka kuambia.
Gani?
Sio story ya Wakikuyu kuingizwa vidole na maskari huku kwa mkono.
Eh, ule wa Germany. Ehe. Ehe.
Unaona huyu mwenye alimstaki nilikuwa nimemkopesha 150,000.
Ehe.
Huyu sasa mwenye nani alikuwa anatetea juzi. Unajua alinilipa hiyo pesa aje?
Ehe.
Shilingi 10,000, 5,000 na mimi nimempea cash waletee wasanii.
Eh, ni promoter wa Germany.
Si huyo rafiki.
Ndio rafiki.
Hey.
Eh.
Unajua tulikosana juu ya hiyo do yangu
Huyu ni mkora.
nikiwa Frankfurt. Hiyo time watu wanafikiria ati Geoffrey ameenda kazi Frankfurt, mi nimeenda kukopa.
Alitia mtu. Alitia Geoffrey, mimi nataka tuongee ukweli. Geoffrey, how do you feel about people who call each other for wanaitia mtu immigration officers? How do you feel about it?
Ni ujinga walifanya vibaya, but ni ujinga, alafu wanaanza ku
Ujinga. Mtu anaambiwa akohoe matako, kohoa dawa itoke, haitoki.
of course Ujerumani wanakuingiza vibaya na nani, but na huyu na
Vidole kwa matako. Aliingishwa vidole, hajasema, mimi aliniambia aliingishwa vidole kwa matako na mwanamke.
of course huku unaingizwa unashikwa shikwa makendo huku chini unainuliwa,
Mwanamke anaguza makende, akafanya hivi, mwanamke akaguza makende, aliniambia.
alafu ni ile tu watu wataki kuropokwa. Mimi ninaweza ropokwa. Mi si ndio najua.
Eh, ongea.
Hey. Watu huku
Ongea tu.
Gea bwana, funguka client.
wanajifanyanga ati wanajua kuleta wasanii but hawananga do. Kama mi Geoffrey ndio nilikuja nyuma na mi ndio mlinikopa mkaunirudishia pesa zangu vizuri, mpaka naweza waambia mpaka vile ni ile tu sitaki kuongea because
So Geoffrey, are you confirming Rafiki is a fraud?
ya wananga lolote.
Because he's a fraud. Whatever he's doing in Germany, ona ngemi haiko ya Rafikis, lakini alikasirika.
Walikuwa, wacha nikuambie kwa nini walifanya hivyo.
Eh?
Ngemi ilikuwa inafaa iende Frankfurt Mainz,
Uh-huh.
alafu hawa wengine ndio walikuwa wameshapata wa kwanza, walikuwa nafaa kukuja huko, alafu hao wangemi waka because Berlin inakuanga na Wakenya wengi,
Wakachukua Berlin.
wakachukua Berlin.
Ali.
Huyo promoter wa Berlin wakachukua haraka haraka, na huyo chali huyo anaitwa aje huyo mwenye aliingiza vidole?
Waithaka, Waithaka.
I think asharudi, alikuwa anafaa arudi jana, alipewa 3 days ya kurudi Afrika.
Wabibito. Ehe.
Sasa huko Berlin unajua kuna kuangana, ndio maana unanionanga Berlin usiku na mchana.
Eh, hadi nakuona kwa mlevi.
Berlin Wakenya wanakwanga wengi.
Ehe.
Alafu wakaenda wakaweka pale kwa kale kanyumba kangu kando, ndio maana nikatoroka huko Berlin, Wakenya wasikuje kuona kwenye nilikuwa nakaa. Wakaweka Potsdam address moja.
Ehe.
Nikasema hao watu wakikuja hivi Wakenya wengi wataona penye nilikuwa nakaa. Kwa uto tujumba twa serikali wakaweka kando. Aki Wakenya ni wabaya, wanaweza kukutafuta mpaka wakupate.
Ehe.
Sasa mi nikatorokea Stuttgart, nikasema sitaenda Ngemi, ndio Wakenya wasikuje kuniambia tunaenda kulala kwako.
Ulikuwa kwako, ehe.
Cheers. Yeah. Sasa bati hao wa Frankfurt, mi najua kitu waliumwa. Sasa pesa zote zimeenda huko, wakaanza kupigia polisi, kuandikia migration, wakontroliwe nini nini nini, kurudishwa vidole.
Jamii. Mtu anaingishwa vidole kwa matako surely.
Alafu kitu nakuambia kabisa, rafiki, nakumbuka kitu uliambia kabisa Lea, Lea na Lea aliniambia, iliniuma sana tukiwa best na Lea kabisa, anamwambia utajua huyu Geoffrey ni nini.
Hadi Lea alikuwa hapa.
Hapo ndio nilijulia huyo chali ni mnafiki.
Ehe.
Ati na mimi ndio nimemkopesa do ya kuletea wasanii, alafu anaenda kunisengenya kwa Lea, anaambia Lea, oh Geoffrey muache.
Lea alikuwa hapa, Lea alikuja kutetea huyu mzee.
Si of course ni mabeste. So mi nikasema huyo chali ananiongea hivi, na uzuri Lea akakuja kuniambia ni munafiki.
Ni mnafiki kabisa. Hiyo Lea alikuwa hapa tukamkomesha because of something.
Ni mnafiki. Ni mubaya, nyoka,
Ni nyoka mbaya.
ni muongo, mudanganyifu. Pesa zangu nirudishie 5,000 5,000.
Kolo.
Ndugu yangu.
Kolo tupe chai.
Chai gani? Kwanza niko na echo, sijui kwa nini tangu jana usiku nikiwa kwa Malisafi.
Hauna eko wewe tuambie tu. Tupe chai kidogo.
Geoffrey ni aje kaba? We Kadama, hebu toa mjulusi. Na hii nyumba ya Geoffrey, hii nyumba ya Geoffrey inakaa nyumba ya mganga. Haya, niko na wine. Hey, Geoffrey asante. Asante kwa kunikumbusha, hata mimi niko na wine manzi. Ndio siwezi teseka ushago niteseke Nairobi. Unaona? Siwezi teseka ushago nikuje teseke Nairobi. Hiyo haiwezi waka. Siwezi. Niliteseke kwetu hiyo miaka yote. Nikuje Nairobi nianze kuteseka. Wacha kwanza nikunywe kwa kikombe ndio TikTok ifikirie ni busa. Ndio hao wafikirie ni busa. Unajua unafaa ukae mwaka yote. Kule ulipata ajuza. Siwe pia ujaribu uone kama ni kurahisi. Jaribu tu uone kama ni kurahisi vile nafikiria. Hata mimi nita nini? Naweza waambia mazuri. Let me drink water guys. Hauna wine glass wapi? Kikombe. Wine glass za kupeleka wapi? Mimi ni Kayole bwana. Ati ni maajabu. Guys, sasa mnataka nivaje nini? Si ni kikombe, wewe kwa glass, glass gani? Geoffrey si anafuruta na chupa. Mnene kesi kulenda aje? Kesi inakuja, okay? Kesi inakuja. Sijawapigia bado. Kesi inakuja saa 6:30. Kesi inakuja. Sawa sawa. Very nice. Unmute Kadama. Oh, iki kuna mtu kwa nyumba, si ndio?
Korona, kumbuka vile uliharibu maisha. Kuna kulikuwa na besi.
Niliharibu mkundu yako ama?
Ubeste, uliharibu ubeste.
Oh, nilikuwa nafikiria niliharibu mkundu yako.
Sasa hivi nataka ninunue Porsche nianze kudrive ndio uniheshimu, usifikirie ni ule Geoffrey wa kitambo. Ndio maana nimetulia.
Puskaen. Unaona Puskaen?
Porsche.
Puskaen ama pose nini?
Hold on. Angalia jirani yangu huko. Unaona jirani?
Huku kunakaa kwa waganga.
Si tumefensi na mbao.
Hainipatii vibe za nini?
Vibe za Germany. Kuna kaa huku Kisii bana.
Shida yako ni gani? Kupea bora tu Ujerumani au usiniletee.
Inakaa Kapseret. Guys, si Kapseret ndio inakuwa ime na mbao. Most of Kalenjins na Nandi people they do face na mbao. Hii kitu inanipatia vibe za ushago. Kule ni mshamba ya. Mimi naweza toka kwa kijiji lakini kijiji huwezi toka ndani yangu. Kapseret no, Kapseret. Old man's house.
Hizi
Ama
ni nyumba za kitambo, naenda kuoga tu.
We, ngoja, ile iPhone yako iko wapi?
Kufalia.
Ile iPhone yako iko wapi?
Kama
Si kuna iPhone ulikuwa umenunuliwa?
situmiangi, sinakwanga hapo kwa room, kwa Shiro.
Wewe ukose kutumia iPhone. Wewe. Hey.
Uliza walai Shiro.
Ai.
Mimi uliza hata ule chali.
Ai. Ai, tigo ujinga.
Uliza mpaka ule chali atakwambia.
Ai. Ai.
Kwa nini simu gani natumia? Simu yenye natumia hata bado ni expensive hata kuliko iPhone.
Tecno Spark phone ni expensive.
Hii ni S24.
Ita Malimali.
Kai.
Mimi sio Cindy. Malimali afanye kazi yake.
Mwingine uko wapi nipige na hii picha nikuonyeshe. Hii ni S24. Wacha nipige hii picha nikuonyeshe.
Piga na hiyo Tecno yako.
Wacha nipige na hii.
Hebu enda kwa kioo. Enda kwa kioo. Very good.
Hivi.
Ona. Hiyo nini umebeba?
Hii ni kale kasimu kempesa ndio nataka nipige picha na hii nikupigie. Sini. Wacha ni.
Piga picha.
Si ndio hii? Nataka simu kubwa, si ndio hii?
Hiyo ni S24 what?
S24.
S24 what?
Mi sijui sinaitangwa ati si S24 nilienda kwa duka. 1300 euros. Ya Yutra ya. Ni hiyo.
Ati?
Yutra.
S24 Ultra ni gani?
Ule chali amenitafuta jamani. Chali amenitafuta.
S24 Ultra. Wa guys, wacheni niondoke nirudi nifungue live to handle ile kesi. Sawa sawa. Nikuja nikufulie. Kuna mtu anafua saa hii. Ngoja nikuonyeshe. Unaona hata curtain haziko. You see the house is vacant. Hakuna curtains. Kuna mtu anafua. You see the house is under washing. Hata hajafika. Mimi nataka kutoka tu, huyu atafua tu. By the time nirudi atakuwa hajamaliza. Tutaweka curtains zingine nikirudi. Hebu leta hiyo Ultra.
Kuna mtu nilikuwa napiga.
Nionyeshe hiyo Ultra yako.
Asi nimekuonyesha. Sasa Koro, wewe unafikiria nini in 5 years?
Pesa. Pesa.
Sasa pesa sio kila kitu. What you are seeing in the future after 5 years.
Hiyo yenye sio kila kitu ndio mimi nataka.
Welcome. Mi nimejipangia kila mwaka nakuanga nimejiandikia nafaa kuachieve nini. Kama this year naongojea in December niangalie kitu nimeachieve.
Hakuna kitu unaweza achieve bila hiyo pesa yenye umeweka kando. Hiyo pesa kwanza.
Next year niangalie 2026 ikiisha nimefanya nini. 2027 niangalie.
Na lazima ufanye na pesa. Lazima ufanye na pesa.
Kadamu umeoga kweli kweli, lazima nioge. Mimi siogi. Huku kuna baridi, siwezi oga.
Lakini unakuanga mcute until ukunywe pombe uanze kuropokwa.
Koro mimi ningekuwa demu ningekuwa nimeshatembeza kitambo, ningekuwa nimesharudi ile Kenya na nini.
Wewe kwanza ungekaa na kumachafu of all times.
Ati kumachafu.
Pombe bila kuoga. Ai. Ungekuwa mchafu kuliko hata Kioi. Hiyo t-shirt Peter Kioi amevaa kwa klabu leo, amelala nayo kwa klabu tangu event ya Mashir. Hiyo ni t-shirt alikuja nayo kwa Mashir. Venye amevaa tu leo ndiye alikuja kwa Mashir akiwa hivyo leo kwa live tukiwa kwa Githaiga.
Anakuwa na madharau guys.
Alilala kwa klabu tangu Saturday, Sunday, Monday, hata analala kwa klabu.
Huyu anakuwa na madharau. Unajua anakuwa na madharau guys.
Na sio mimi ni msema kweli, msema kweli ni mpenzi ya Mungu. Leo ni day 4.
Wewe, hizi ni sweta tunavanga juu ya baridi. Si nimevaa nguo saa hii nikiwaambia.
Alafu longi yenye umerudia mara 40.
Hii sweta si nilivaa jana na leo. Hey, Pretty sauti. Unakuwa na madharau, trust me. Kuna baridi guys.
Ukuaje lakini Kadama?
Nyinyi ni tusini, mimi sitaki ujinga zenu hapa mkuu.
Unakuanga sexy, uko na mtu?
Mimi
Kuna mtu mwenye unadinya ama anakudinya?
niko na Mmeru.
Mimi takurarua mkundu na hasira.
Usijali. Mimi sana mimi hata sina.
Na venye unashinda umehama unatoanga pesa wapi? Because naonanga umehama Frankfurt, Hamburger, sijui Kadabanin, uko sijui wapi, uko wapi? Unatoanga pesa wapi?
Unataka mimi nikuwe kama Rafael Mori, hebu achana na mimi.
Ah, ni swali. Sasa Rafumuli tulipeleka rehabilitation. Hata wewe tunaweza kusaidia. Usiogope.
Sasa unisaidie nini na najua kujilipia nyumba, najua
Rafumuli na ujuaji yake ile yote analala chini ya bridge. Tulipeleka rehabilitation juzi. So usijali. Ha? Ndio nini nini? Funguka.
mimi niko tu sawa kwa alafu kitu inanikosa tu ni ile tu ya kukuja Kenya, but everything iko tu sawa.
Unataka kuja Kenya kufanya nini?
Sikukuja kutembeza.
Hakuna, usiteseka hapa Kenya kwa sababu umejua let me tell you something funny, Geoffrey, kitu yenye najua unajua. Umejua hawa TikTokers wenye wako juu wakikuja Kenya wanatumianga lifetime saving yao yote. Mtu anakuja kuspend a lot of money to prove a point to these young ladies left, right, center, to the TikTokers, anataka hire V8 for 29 days. You know? Inafika time ya kurudi, girlfriend yako ndiye anakupea pesa. Uliza Captain Samir, sinaongea kutoka kwa experience. Samir alikuja akatumia pesa yake yote mpaka anakampea fare. Juu unakuja kuprove a point to this Kenya.
Hii takataka inaniambia siogi. Hebu angalia hapa mbwa hii. Unajua hiyo mbwa wacha nitoe. Wacha nitoe sweta. Hivi unajua wananiona tu nikivaa hii sweta kila saa.
Na uogi.
Mimi sio sokora kama hiyo. Hebu angalia vitu hata navaa. Kama na mtu msafi. Ile mtu
Hebu teremsha chini. Teremsha chini kidogo.
unataka nini?
Kukumbe hata hauna mboro. Wewe ni Peter Kioi. Sala, teremsha chini.
Mimi sio mtu msafi.
Kumbe hata hakina mboro. Hey. Mwatani go for B. Kumbe hata hakina mboro. Hebu teremsha chini.
Mimi
Hey. Salale.
msinione hivyo.
Kwani pirate yana test?
No. Alafu mtu ananitachatacha hapa sivyo because nimevaa hiyo sweta. Mimi ni mtu msafi, mtu msafi hafai kuvaa. Boxi zangu zote ni za whiteness.
Hebu inua makwapa hivi. Hebu inua mkono juu.
Rudisha bana. Rudisha. Rudisha bana. Ni nini?
Nywele twangu ni tusafi tudogo. Hata sijui ni tudogo.
Mbona shida nini inanuka hapa?
Ai, ati mimi ninuke, mimi niko na kila kitu sasa. Wewe unanisikianga?
Toa kofia. Toa kofia.
Ai, unicontrol nitoe kofia siwezi. Kiara yangu ionekane.
Na toa kofia, haina shida. Mimi nimekuona ukinyoa kipara, ukinyoa mohawk, ukinyoa Balotelli. Toa kipara.
Niachana na mimi. Wacha kipara yangu ibaki hivyo.
See? Otherwise kesho niko na boosting love.
Unajua niko na game kumbi.
Nani ajui chochote TikTok? Mimi ni kimenyi. Guys, kesho Kadama kuna game.
Na kwa nini watu hawako? Chinedu sasa. Chinedu, hebu ambia bwana wako niko na game.
Kwa tuonyeshe makopa yako. Unataka kunidinya ama? Mimi sasa makopa yako naonyesha watu kuna pesa na babu.
Bia yangu nilikuwa nayo imeenda wapi?
Fruta pia tukisonga. So guys, mimi niko na boosting glove kwa huyu jamaa kesho, sawa? Ya mali safi najua atakuja na rose moja tu. Mali safi akirecharge sana ni rose moja.
Hizi ndio mango next navaa. White, mimi hupenda suruali za white. This one, this one, this one, this one. Nikienda kuoga tena. So msinifikirie nini. Nilienda kwa Shiro, kwa Shiro ni huko chini nateremka. Shiro nakuja kwako haki leo. Mimi leo silali kwangu. Mimi kukaa peke yangu inanikesi. Nakuja huko kwako haki leo.
Kukaa peke yako ina kucost.
Kukaa peke yangu mimi siwezi. Heri Kenya naweza kaa peke yangu. Majuu mimi nakuwa na depression. Naenda kwa Shiro.
Usiende kwa Sandra.
Kwa Sandra 7 hours kama naenda Kenya. 10 hours.
7 hours.
7 hours to 8 hours. Hata nikibuki sasa nikibuki ticket ya Berlin ni mbali. Ni 8 hours na 9 hours ya.
Oh, kuna gari
Na ICE ile inakimbia ni kama ndege. Unaona to Berlin. Shilingi 25,000 kwenda Berlin. Unaona?
ya Kenya ama ya majuu?
Majuu ni €200, unaona?
Ziet.
Kwenda Berlin.
Hiyo ni ndege.
ICE.
I see ni usiniambie mimi niko Kenya.
ICE ni hizi gari, sijui kama zinaweza onyesha. Nitachenjia Mannheim to Berlin. 4 hours plus hii ni 37 minutes. Hii ndio ya kukimbia at least, hii ni 6 hours but ni 200. Hii ni 149. 149. Inakuwa ni kama hiyo gari yenye inaenda Mombasa, but hiyo ya Mombasa haiendi kama hii. IC inaitwa IC.
Hii simu unatumia ndio Ultra ama?
Ah, aka ni kale kempesa, usijali kama pasuka pasuka.
Oh, nilikuwa dhani ni S24 Ultra.
Oh, aka ni kempesa, si unakujanga hapo. M-Pesa iko wapi?
Aya, enda kwa M-Pesa.
Wewe koma, ndio uone kitu yangu sitaki.
Enda kwa M-Pesa na kusomea namba ni nini Ultra yako?
Mi sina do, sina, nimesota sina.
Na kuna kwani unafanya nini majusi? Urudi tuzeke Kenya na mimi.
Kwa nini nirudi Kenya? How?
Sasa unafanya nini na huku hauna pesa?
Sina do, sina katu, sina.
So Geoffrey nikuulize guys, I'm sorry to ask this. So ukirudi Kenya ndio unaanza maisha tena fresh.
Kwa nini?
Juu sasa sijaisikia ukisema hata kuna nyumba.
Sina nyumba. Sasa nyumba ya nini na mimi sina mtoto Kenya? Sasa naachia nani?
So ukirudi unaanza maisha fresh tena Kenya.
Si of course.
Ah. Utawahi fikia wenye uko kwa Manso na Haria?
Mansion gani?
Wenye uko kwa Manso na Haria utawahi wafikia kweli na uko majuu?
Ah, mi najali ni kama wewe ukikuja majuu utaanza na wapi?
Nikikuja Kenya nitakaa huko.
Mko ni wapi? Moyale.
Nikikuja Kenya hapo ndio nakaa. Wewe tulia.
Ni Moyale ama?
Wewe endelea kusema ni Moyale.
Hebu mnifollow kama mtu hajanifollow guys, tafadhali naomba kwa unyenyekevu. Kama hujanifollow tu ni follow, sawa? Yeah. Ni follow. Sawa.
Hii sasa we Koro, wewe unapambana na mimi. Mimi napambana na hali yangu.
Sawa. Utaletea Yutra. Sawa.
Nyamaza, unasikia?
Uniletea S20.
Wacha nikwambie kama watu wako kazi lazima niulize. Unajua lazima kazi ifanywe hata nikiwa Karo. Hata niweze kama watu wako kazi. Hawayuko online. Pigie John kazini ya.
Niletee Yutra. Sawa.
Wewe usifanye kitu
Kuna wivu imetoka wapi? Comments zingine sasa. Kuna iko sijui kwa nini TikTok yangu kuna iko. I think I have to log out of some device. I have so many devices. Nime log in the same account. A lot of them.
Koro jana nilikuwa kuchukua simu yangu, si ndio?
So I have to. Pole, nilikuwa nimeenda kukamua mbora after kunyonga. Sasa unajua nilirudi nikapata call imeend. Nipigie tena.
Leo ni Tuesday na huyu ako job.
Nipigie, sawa.
Ah, si leo siwezi kupigia mtu. Jana ndio nilikuwa nataka kuongea na wewe ukanilenga. Kaanza kusema Geoffrey ataenda kukuandika vile alikuja. Unajua nilienda kuandika hapo TikTok ya akaunti yangu ikaendana. Koro
Kolo niliona ukiwa black na Kate, guys, Kate ni mrembo.
Nikikuja Kenya na mimi unanipeleka kotini.
Oya, mimi ukiniletea Yutra, siwezi kupeleka kotini.
So umepanga maofisa kutukamata si. Koro anaenda kunikamata.
Wake up is
Ni Kitengela. Kitengela anajenga bonge la nyumba juu na chini.
Wewe sasa.
Koro nafikiria ni mchezo.
Lakini mimi nataka kwenda naenda US February.
US unaenda wapi na uliwacha demu mwenye alikuwa anakupeleka US?
Ah, bro. Bro, wewe unajuaga vizuri kweli ama unanionaga tu kwa kamera? Ha? Ha? Sasa nisha deposit 1 million kwa account ya kwenda US. Hii ni nini? Hii nini nimevaa suruali kwa kichwa?
Celebrity.
Hii nini kuna suruali?
Kwa upgrade.
Aki pesa wewe nikikushika. Pesa nikikushika. Hata ukae Geoffrey.
Hii kitu nikwambie ni nani nilibia.
Kulu huwezi enda US guys.
Unajua ni nani nilibia?
We, huyu ni wewe ama nani?
Mwenyewe hata mwenyewe ananiona nayo anaanza kusema mimi niliiba. Ni beste yangu nani anaitwaje? Huyu anaimba.
Bibi ya Pirate.
Ni ya beste yangu hii kitu. Hii kitu unajifunganga unakaa sexy. No, hii kitu si ya mawindoni, ni kuwa fan. Ilikuwa ya nani huyu mwimbaji wenu anaitwa aje? Huyu mjaruo anaitwa aje guys? Mjaruo mwenye nilikuwa narushianga do. Kai, Nini namsahau?
Nani anaitwa Madelu System. Madelu System mama.
Wachana Prince Ida. Uchali wa kwanza anaitwa mwenye ako Norway sasa hivi.
Hebu acha nipeleke hizi vitu Geoffrey tukiwa.
Nani amjui Makadori? Si yeye ndiye alikuanga na hizi vitu, mimi nikamchukua kamoja. Kofi Makadori India, nilichukua hii kitu yake. Is my friend. And I like that guy. He's so nice to me. He's my friend too much. Yeye ndio ndiibia. Sasa hii akiniona nayo online anastuka, hii kumbe ndio friend aliiba. Hey, no, no. Leo yake. Oh, yeah. Nimeenda nimekaa hivi. Ah, lazima niende gym kidogo ndio niende kuoga. Gym naenda juu kabisa. Jovru, unaenda job saa ngapi? Shida yako ni gani? Hii ni kazi. Kazi, hebu kila mtu anitumie gift. Kila mtu mwenye ananiwatch roses tap tap because hii ndio job yangu. Hebu kila mtu atume gift. Thank you Rani, hivyo hizo ndio gift napatanga. Thank you, thank you Angie, thank you, thank you. Munifollow kama mjanifollow, kesho niko na game kubwa TikTok mzima. Msikilize lazima akuje kwa guest, Mwiti akuje kwa guest, Cindy wakuje kwa guest, wani support because kesho niko na big game. Kama hujanifollow, hujanifollow. Follow celebrity. Mimi ni kama Eric Omondi, mimi ni kama Vera Sidika, mimi ni politician 2027 nasimama kiti Nairobi Senate. So focus with me, follow me, see me soon. Lazima mnisupport nipiganie kiti ya Nairobi County ya Senate. Lazima mimi nikuwe naenda huko nawaambia nipe pesa ya maendeleo peke yake. Hakuna kuongea koti huko manini ma parliament. Mimi nikiingia huko nawaambia hata pesa ya maendeleo. Hakuna mambo mengine. Ninakuja tu bia wangu nawaambia hata pesa ya maendeleo hivyo mpaka wanifute huko wanitoe. Oh God baby. Saa nne haki mkuwe ready. Nitaingia mapema live like 1 hour. Saa 3 ya Kenya. Kenya itakuwa saa 3. Germany itakuwa saa 4. Wacha haki nilinde hii akaunti isiende. Oh God, oh God. Demu sitaki anipigie hiyo simu. Nilikuwa nampigia hii, wacha ni mute huko. Wacha ni mute hapa nimpigie. Kwani network yangu ndiyo shida. Nitampigia. Wacha ni mute hapa.
Kadama. Sasa ushapata malaya unapigia, si ndio? Unapigia malaya? Guys, nataka kupeleka vitu hapa printing dakika moja.
Nitaenda meeting jioni. Nikuje nione kama wewe umemaliza kufua. Kolo story ya jana nakuja tu saa hii. Nikikuja nafungua live in the next 10 minutes, okay? Napeleka nguo kwa printing, napeleka hoodies zingine hapa na jezi kuprintiwa. Okay? So nakuja tu saa hii. Na by the way, hoodies ziko mingi sana. Ukiwa Nairobi kuja Manyanja Road kuna duka hapo. Ukifika hapo Manyanja Road Car Wash, wewe ni DM tu ama unipigie, duka iko hapo. Ukitaka hoodie, ukitaka nini, ukitaka men's wear, ukitaka nini. Sawa. Hoodie yote unataka. Unatuma mpaka picha. Sawa. Otherwise nataka kuolewa. Kama unajua rich aunt yako fulani, nataka kuolewa guys, sawa? Ya, mimi sasa sioi. Sasa labda niolewe. Una deliver kila pahali. Hizi zinakujanga mpaka nowhere. Nikalewa chako wera ginyaro wila manya. Hoodie ni how much? Hoodie kuna ya 2300 na 2500. Zile winter hoodie ni 2500. Nitakuja kuwaonyesha. Sawa sawa. Nitakuja kuwaonyesha. Unakaa kuolewa? Ya, mimi nataka kuolewa tu. Mimi nashukuru mazee, nashukuru kwa wale wanataka niwaoe. Lakini nataka kuolewa saa hii. Sasa niko na mashida bwana, lazima nimalize mashida. Siwezi maliza mashida kama nimeoa. Sawa. Nataka uli ya mtoto, hebu ni block. Sababu nilikublock. Sasa nipigie simu. Siwezi mimi nikiblock mtu si unblocking. Niko na only two people on TikTok nimeblock. So I don't block people. Cindy anaoa wanaume. Ah, hiyo kuma hapana. Hiyo kuma ya Cindy bwana. Hey. Hey. Hiyo hata ufai kumuuliza her past relationship. Body count ni wewe ujihesabie. Ye mwenyewe amesahau body count yake. Eh, hiyo hapana mazee. Sio kwa ubaya lakini acha tu nitaolewa na mtu mwingine.
Koroi, gari yako kwa nini inakaa kale kakitu ka kuokota uchafu?
Eh, ni ya kuokota uchafu mpenzi wangu. Mimi sina kitu ya maana. Hii ya kuokota uchafu inanipeleka pali popote.
Unaweka mafuta ya 500. Hizo ni gari gani?
So mbili, naekanga so mbili full tank mazi. Nashukuru Mungu. Unajua sitembei.
Ndiyo tu ungechukua hiyo pesa uweke tu kwa biashara ya manguo.
Biashara bado iko tu. Hata sasa nafanya biashara pole pole.
Jamani, Kayole itatuinukia. Ndio maana Nyakwar ile siku alipita karibu agonge kitu kwa barabara, akaniambia hii ni nini kwa barabara.
Nini? Imagine nashukuru juu sasa umejua. Nashukuru mimi nashukuru hiyo kitu.
Owada. Kai. Huyu ndio anatuliingia. Ona steering. Unashikilia ni kama unashikilia magunia. Kai.
Nashukuru Geoffrey mazi, nashukuru.
Na hakuna cha kushukuru. Hakuna cha kukufichi hiyo nayo. Hiyo kitu mwenye alikuuzia 450. Alikudanganya utatengeneza mpaka uchoke. Ukienda garage unalipisha 20,000, 10,000. Kitambo umalize hiyo gari ni wadi hiyo. Itakuwa imemaliza pesa yote.
Geoffrey, wewe ukiniangalia polepole na kaka mtu mjinga.
Hakika.
Ha?
Hakika.
Guys, hii mtu kinanifikirianga aje? Ha? Oya, unajua haiko ni kuambia ukweli.
Wewe ni unaniambia nini gari?
So, hii iko tu sawa Geoffrey, mimi niko sawa nayo manze. Pale popote nataka kuenda naenda. Pale popote anywhere nataka kuenda.
Koro, acha nikwambie. Guys, mimi ni Geoffrey.
Angalieni nikilandi Kenya. Gari yenye itanichukua itakuwa yangu. Number plate yangu, jina yangu.
We mwenyewe huwezi kuja Kenya.
Na gari yangu
We mwenyewe huwezi kuja Kenya. Sasa what are you talking about landing in Kenya?
Ati siwezi kuja Kenya. Nani alikuambia? Siulize watu wenye wananijua. Unaweza pewa aje nyumba Germany kama huwezi kuja Kenya? Unajua kupewa nyumba Germany is not easy. Siulize watu wengine wapewange manyumba majuu. Ameenda kuleta evidence. Lazima nimchangamkie. Ameenda kuleta evidence. Not easy kupewa nyumba kwanza kama hii compound. Jirani ananichungulia. Forget ya jirani. Ukirambarambika, ukisukwa nasukwa, ukirambarambika. Mimi akinenda kwa Shiro. Huyu anasema nini? Amemute. Koro nini anatumulikia inakata.
Imekataa. Imekataa, acha tu imekataa. Eh? Geoffrey.
Niambie. Wewe unanipembeleza ndio ukuje kunikamata Kenya, koma. But mimi nayo nitawatusi. Wewe una gari Germany, Germany gari ni cheap. Driving ni expensive. Nasi wewe mwenye unaniuliza hivyo, ask people in Germany, I can have car, but driving is not easy. Wachana nyinyi mnafanya driving na 10,000, 20,000. Hapa driving unafanya na half a million. Haki kesho mkuje mnisupport game yangu. Kesho haki mkuje. Nimeumia guys mguu. Ile mawe imenigonga. Sijui ni mawe hiyo chuma. Kesho saa 3 Germany, Kenya itakuwa saa 4. Sijui vile mtu unafaa kuambia. US sijui itakuwa saa ngapi.
Watu wanauliza time, si mumeambiwa ni kesho saa 4.
Ndio nawaambia si timu sio mambo yangu, timu siwezi ya. Naona sasa nimeenda kuumia mguu.
Guys, ninio inaitwa aje?
Sasa nani wananipigia?
Match kesho ni saa 4 usiku Kenyan team. Germany ni saa 3. Alafu sasa kuna huko sijui UK na US hatujui na Canada.
Canada sijui itakuwa saa ngapi? Aki mkuje hiyo kesho tu shem. Nitapigia kina Mwitia kina nani. Umwana omintoche oli chachi kende tema koli chachi ubeke tiyari. Haki kesho sijui mi sioni siyuko sure.
Geoffrey, Geoffrey, saizi unafaa kuwa unacheza match na mtu tuna kugift at least. Mimi nikikugift napata kama nini hama ndio nitatumia kesho, unaona? Hii time ya leo na kesho unafaa unacheza cheza match ndogo ndogo, ndio wale gifters wako wanapata hizi boosting gloves, hizi ma nini mahama, hizi ma sijui whatever hizo vitu.
Oh.
Tafuta mtu ucheze cheze naye match.
Usiku jioni.
Usiku usiku tupate hizo ma boosting gloves tutumie kesho.
Sawa, mi sijui. Unajua hizo haki kesho ni kama haki, mimi nikishindwa nitalia.
Hapo sasa.
Nitaenda hiyo jimu hadi
Utashinda. You will win.
yeah, guys mkuje mnisupport, hata mwingine mtap tap. Kesho ndio nataka kujua napendwa.
Kesho tunaingia live saa 3. Tuingie hapo juu tu hype, tu tap tap, tu share.
Tuanze saa 2:30 nitakuwa nimeanza kuingia, nitatoka kazini.
Guys, Unaona Geoffrey kama saizi Geoffrey, unaona kama watu 500 wako hapa. Hebu guys, watu 10 wenye wako hapa, finyeni long press sura ya Geoffrey. Ukilong press itakuletea repost. Utarepost hivyo kesho. Alafu kama vile mimi nimerepost hapo imeniletea long press sura ya Geoffrey ikuletea screen hapo urepost, alafu pale usend kwa watu. Tutafanya hivyo kesho. Hebu mjari ya hivyo, naona vile mnafanya hivyo. So kesho tutafanya hivyo guys.
Mera ikaribu
Melanie karibu. Melanie unakwanga kwa Fiatu Nation number 109.
akose. Si sasa yeah,
Guys, yeah, hivyo vile mna repost, asanteni sana.
karibu sio kushare, repost, unafinyilia hii.
Unafinyilia hivyo una repost alafu una share kwa ule gift mwenye unaona. Kama Melanie anaweza repost kwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.